Kitu. I remember one time I was listening to Sifuna with Okwara, kwa mnaongea mambo ya intergenerational dialogue. And that was after the kills. Then, of course, after that, we talked about the people who talk more, the people who are good are quiet. People who are bad talk a lot of things. Wanaongea mambo mingi ya uongo. Wale wako mouthy ndio wanadanganya watu. Wale wazuri wananyamaza, waendelee kuongozwa na watu wabaya. Na nikasikia kutoka hapo, najua, nakumbuka hiyo siku mlikuwa mnaenda ODM delegate Kisumu, watu wanakuchapa chapa chapa, lakini baba akasema Sifuna is talking on behalf of the people and Kenyans. Kwa hivyo apatiwe support. Thank you very much. All the people who are here, tunasema when you start anything you want to do, na unaanzia kwa kanisa, ile mambo mbaya imewafuata inaondolewa. Vile unasikia Mungu anafungua njia. Na kwa sababu mmekuja hapa mkasema tunakuja mkutano Machakos, lakini mnasema mnaanzia Chanda. Nataka hiyo jina Chanda muikumbuke sana. 2027 August uongozi kuchukuliwa, tuje kushukuru Mungu tena hapa Chanda. Asante sana.
Amen.
Karibuni sana. We are very happy.
Hallelujah.
We are very happy as a community of Chanda. We have never seen such a crowd of leadership. This is leadership for the entire country. Mungu awabariki na karibuni sana Machakos.
Asante sana Collins. Kabla sijamuita Mweshi, kanisa hili ni kanisa ambalo lina hudumu, na kwa sababu viongozi wameingia, unajua kama kanisa wanakuwa na mahitaji, hitaji kubwa sasa hapa kabisa ni PA system. Huwa sisi tunakondisha PA system na tunajipanga jipanga, lakini kwa sababu viongozi wamekuja, hata viongozi wanapewa mahitaji, na najua Mweshi, wewe unaweza, hebu kuja kwanza upokee hii. Karibu sana.
Basi mpatie mchungaji makofi. Reverend Mutinda, local council ya hapa, kwaya, waumini wa hili kanisa la AIC Chanda, hamjambo? Kama unaniona inua mkono. Mungu ni mwema na kila wakati. Ambia mwenzako you are in the right place. You are in the right place. You know principals who are here, Your Excellency, Governor Orengo. I have never met this Reverend. This is the first time I'm coming here. And the only person I know here is that guy who Richard Onyonka is saying that he looks like me. Unamjua huyu? Collins Kitaka. He's a seasoned politician, lakini kura hazijaitosha, but he's a very good politician. He's a good employee. He was a teacher, he's everything. Na ni rafiki yangu. Kwa hivyo kwa hii kanisa kuna watu wengi sana nawajua. Mahali tumepitia, principals pale Kaloleni hapo, that's where I'm born. I was at that primary school. And so these areas are like our neighborhood. So where we are is Machakos Town constituency. Hii inaitwa Mutituni Ngelani Ward. And I purposely chose this church, Reverend. You know, when you look at the history and most successful things that happened in the world, Jesus was born in a manger, isn't it? In a place that nobody expected him as the Son of God to be born. We have big churches, but we chose this small church in the interior of Machakos town. I think there was a purpose. You heard the message. We never discussed about the message, but the message has come out clear. And I think the Bible has insisted that when the righteous are in power, people rejoice. And he even said, the future is here. He even said, 2027, we are coming to celebrate here. Simujipatie makofi. Kwa hivyo ushindi uko hapa. Kwa hivyo mchungaji, kwa heshima kubwa, asante sana kwa kutukubalia. I know we spoke on phone through my young man, Mwecha, and you said we are welcome here. So mimi bila mambo mengi tumekuja tu kuwasalimia.
Na tutaongea kwa haraka sana. Nimesikia umesema mko na shida ya PA system. Pengine tuambie, tukiendelea tu niambie budget ni pesa ngapi? Hawa viongozi sisi hatuna pesa sana, lakini tunasaidiana tu kila kitu, tunaona how we can do. We also, when you go to a church, pia sisi tunajua kutoa sadaka. Kwa hivyo kwa niaba ya viongozi wa Machakos County ambao tumekuja hapa, karibuni sana. Yes. Lakini kwa ufupi pia kanisa, wacha niwaambie, watu wengi wanauliza Linda Mwananchi ni nini? Kundi la Linda Mwananchi ni watu ambao wamejitokeza kupigana na ufisadi wa Kenya, kupigana na maovu ambayo yanaendelea katika Kenya. Na sisi tulianza mbali, mnakumbuka Azimio, sisi hata ndio tulishinda ushindi wa 2022, lakini kwa njia moja ama ingine kaenda vile kulienda, na tuko hapo. Wengine wanasema Linda Mwananchi ni hivi ni vile. Pia kwa ODM ambayo ilikuwa katika Azimio na Wiper na Jubilee, tulikuwa na maono moja, na wale walibaki na hiyo maono ndio tuko pamoja, na ndio hii timu unaona inaitwa Linda Mwananchi. Kwa hivyo ukiona sisi, we are a cocktail of leaders who think alike. Kwa hivyo ukituona hapa ujue tumekuja watu wengi. Kwa hivyo mimi sijui kama naenda too straight to introductions. Do you go straight to introductions? So we go straight to introductions. Hapa niko na viongozi wengi. Kitheka simama. Huyo ndio ward admin wa hapa, a former MCA na ni rafiki yetu sana. Tuko na Kevin Mutuku. Kevin Mutuku is a clerk of Makueni County. Asante sana. And then we have so many aspirants. Wewe kama ni aspirant wa hapa Ngelani Mutituni Ward, naomba usimame. Naomba usimame uonekane kwa haraka kwa sababu tunaenda haraka haraka. This one I think I have done. Kaa nayo hiyo. Wako hapa? This Matheka. Mathias Mutisya yuko? Wako wapi? Oh, Mathias Mutisya ameinua mkono. Mwingine bado anasimama. Ngelani, the youth, they are calling themselves the youth who are aspiring to be MCAs 2027. That's only Mutisya. Another one? Simama, sema jina. Ah, wewe Odera, wewe si wa hapa. Wewe ni wa Mavoko. Nasema wale wa hapa Ngelani, Ngelani Mutituni Ward. Hawako? Sasa number 3. Brian Weke, where are you? Sasa kwa wale wengine wote, I just want to introduce wale hapa local so that wajulikane na viongozi wa Linda Mwananchi.